Chama cha ACT Wazalendo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kimeandika taarifa na kutoa kwa umma kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa upande wa Tundu Antipas Lissu mara baada ya taarifa kuonyesha kwamba ameshikiliwa na jeshi la polisi. ACT Wazalendo nasema tumepata taarifa jeshi la polisi wilayani Mbinga limepiga mabomu ya machozi na kumkamata mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu jioni ya jana baada ya mkutano wa hadhara. Tunalaani vikali matumizi ya nguvu, uonevu na ukandamizaji wa shughuli halali za vyama vya upinzani. Tunatoa wito viongozi waliokamatwa waachiwe huru mara moja bila masharti yoyote. Kwa hicho ndicho ambacho ACT Wazalendo pia ilikuwa imeweza kukiandika. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu kwanza sema haya majitu yanamkamataje kiongozi wa kitaifa kama mnyang'anyi? Lakini mtu mwingine anasema inatakiwa kuingia barabarani mara moja, mambo ya free Lissu hayana tija. Mwingine anasema nchi inahitaji mabadiliko, mwenzako akinyolewa zako tia maji, ni bora mshinikize, amtaki uchaguzi, sheria zibadilike. Tofauti na hapo msizani na nyie mko salama. Mwingine anasema wazungu wanatengeneza wa Afrika silaha na mabomu waone, ona maandamano Marekani, hatujasikia hata bomu la machozi, sisi kidogo tu bomu. Mwingine sema mama akirudi ataimba 4R zinafanya kazi na Watanzania tulivyo waajabu tunashangilia, tumekufa hatuwezi kuamka kudai haki. Mwingine anasema niliwaambia lugha mnayoitaka ni anzeni na OCD popote anapokutwa ashughulikiwe kivyake, mkianza sasa ataheshimu na kuanza kuacha huo ujinga.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.